Zoezi la upandaji miti jijini Dodoma katika kusherehekea kumbukumbu ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar yakiongozwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Katika maadhimisho hayo, Dr. Mpango amesema miaka 59 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar yanapaswa kutumika kama chachu ya kuifanya Tanzania kuwa ya kijani na kurekebisha yale yote yaliyofanyika katika kuharibu mazingira.
Sasa nawataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, halmashauri, wakurugenzi, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, mkasimamie kupanda miti. Sasa sio hiari tena, ni lazima, ndio uhai wa taifa. Kwa hiyo mkasimamie yale tuliyoambizana, miti 1,500,000 ikawe hivyo kweli, na msimamie. Uhai wetu kama ilivyokwisha kuelezwa unategemea uwepo na uendelevu wa uoto wa asili.
Aidha, Makamu wa Rais amesisitiza ushirikishwaji wa sekta binafsi, wafanyabiashara, taasisi za serikali na jamii nzima kwa ujumla kuongeza juhudi katika upandaji miti na usafi wa mazingira, huku akiwataka viongozi kuwa mfano.
Lakini kwa namna ya pekee nisisitize tena, taasisi zote zikawe mfano. Familia pale nyumbani kwako, we panda walau miti mitatu tu, tumesema miti miwili ya matunda, mti mmoja wa kivuli. Watoto wetu shuleni, elimu oye! Elimu oye! Watoto wangu kule nyumbani muwahimize wazazi wapande miti.
Aidha, amewataka kudhibiti masuala yote ya uchomaji moto maeneo yaliyopandwa miti pamoja na kukabiliana na changamoto ya uingizwaji au upitishaji wa mifugo katika maeneo hayo. Dr. Mpango ametoa wito kwa waandishi wa habari hapa nchini kutoa kipaumbele katika kuelimisha na kuhamasisha jamii juu ya upandaji miti na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla, huku TFS kupitia upya utaratibu wa leseni za ukataji miti kwa ajili ya mkaa ili kuokoa maeneo ambayo yana uoto na vyanzo vya maji.
TFS nilikwisha kuwaomba mpitie tena ule utaratibu wa kutoa leseni za kukata miti kwa ajili ya mkaa. Hili mlifanyie kazi. Lakini tumewaomba WT ule mradi wa kutengeneza makaa ya kupikia kutokana na unga wa makaa ya mawe. Hili ni jambo kubwa litakalotuokoa kuondokana na matumizi ya mkaa wa miti.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Dr. Selemani Jafo akazungumzia mipango mbalimbali ya uhifadhi wa mazingira.
Na mimi na hakika yale maelekezo uliyosema, ndio maana na timu yetu tumepanga kwamba hata hivi maeneo haya tushagawana watu wayasimamie. Eneo la kutoka pale Ihumwa mpaka mji wa serikali tumeomba wenzetu wa jeshi hapa watusimamie. Lakini eneo la kutoka Ihumwa mpaka katika stendi ya 88 tumewaambia wenzetu TANROADS waendelee kusimamia eneo hilo. Lakini eneo la kutoka Kilimo Kwanza mpaka pale Shabibi, eneo hilo tumewakabidhi wenzetu wa STAMICO. Na eneo la kutoka pale Shabibi mpaka CBE pale katikati tumewakabidhi wenzetu wa Exim Bank. Lakini eneo la Swaswa, eneo hili litahudumiwa na wenzetu wa TRA. Na eneo tunaenda kule Msalato itasimamiwa na shule ya Msalato. Lakini tunawashukuru sana DUWASA, makamu wa rais. Wao wamekuwa wakitusaidia sana upatikanaji wa maji katika maeneo hayo yote. Lakini sambamba leo TFS wametusaidia sana miti kila tunakoenda. Kwa kweli kazi kubwa. Lakini maeneo haya tumeapa taasisi hizo mbalimbali, lakini tumeelekeza jiji la Dodoma sasa yeye litakuwa lina majukumu katika maeneo hayo yote, kuona yeye ni mdau mshiriki, kila mtu anayefanya kazi eneo hilo aweze kulisimamia.
Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ni mdau wa mazingira, anatoa wito kwa wananchi.
Dunia hii ni yetu tuliopo hapa sasa. Tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha yale ambayo ndio yanafanya tuwepo. Sisi kwa nafasi yetu leo lazima tuyasimamie na tuyatekeleze kwa makini sana. Wengi hapa tumepita pita kwenye vishule shule hivi. Unaambiwa Tuko hapa tunapumua tu, hata hujiulizi unapumuaje, unapumua tu. Mpaka tulipokuja kuambiwa kwamba eti ninapoingiza hewa mle, ile ni hewa safi, nikitoa ni hewa chafu. Huyu anayesafisha hiyo hewa chafu nani? Ili upate mzunguko, tunapumua vizuri tu, hewa safi, hewa safi. Mungu alitupa kila kitu, ni uoto wa miti tuliyo nayo. Na wanakuambia leo hii tungekata miti yote mkaimaliza, hamwezi kuishi hata wiki moja, taondoka.
Awali, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema upandaji miti katika vyanzo vya maji umepewa kipaumbele mkoani Dodoma kwa kuanza na bonde la Mzakwe.
Ukiwa Mbeya tulisikia ukitaja Mzakwe kwa jina lake. Kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku hiyo tulipata mshtuko mkubwa kuwa sasa jambo hili umelichoka, tunapanda miti kila mwaka, eneo lile linakufa kama chanzo cha maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulichukua hatua. Tulipata miti ya kupanda. Tumeshapanda miti upya, lakini wenzetu wataalamu wametuhakikishia kupitia TFS kuwa miti tuliyopanda safari hii ni miti ambayo ina uhakika na itakuwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ikifa na mimi nitaanza na wao, afu na wewe ndio uje kwangu.
Tanzania hii leo inasherehekea miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo yalitokea mwaka 1964. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.